Kesho ni mastori, bonge moja la track ambalo F Gao amelifanya kuwa ngoma fulani hivi la kufikirika sana ambalo umelitoka kulisikiliza time hapa kupitia Moro Online Radio, lakini pia Moro Online Media pale. Kwa wale wote ambao bado hamja subscribe pale, nenda pale ka subscribe kwa ajili ya kuweza kupata habari nyingi ambazo zinakuwa zinatokea popote pale duniani, au vipi? The call me Super Duper, unaweza kunicheck on Instagram natumia kama Super 15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kimekaa fresh kabisa. Niko na R4 baby, au vipi eh?
Yes. Yeah, hapo R4.
Ya kama kawa kwa sababu tunafanya like nobody's business, lakini pia F Gao yuko ndani kwenye kesho ya mastori. Tutakwenda kupiga naye mastori mengi sana ambayo yanamhusu mchizi F Gao. Kwa nini kesho ni mastori na mambo mengine mengi sana ambayo yanakwenda kuhappen hapa kupitia the info ya Moro Online Media, au vipi? Wasitue wana waambie kwamba Moro Online Radio tuko live sasa hivi kupitia on Instagram kule andika Moro Online Media, lakini pia unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii kule, nazungumza Instagram, lakini pia YouTube kule, lakini pia kwenye website zetu andika www.moromusic.com, unatusikiliza fresh kabisa popote pale ulipo, yani duniani kote, so Tanzania, duniani kote, au vipi?
Yaani duniani kote.
Kwa wale wanangu wasongea ile time ambayo ya kwenda kumsikiliza F Gao kama nilivyowaambia, moja kati ya ngoma ambalo mimi pale ambapo nililisikia nilifikiria sana kitu gani ambacho amemaanisha. F Gao yuko ndani kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa fresh kabisa, lakini pia R4 Baby yuko ndani, utakwenda kusikia vile vile akifanya, au vipi eh?
Yeah.
Bwana F Gao, inakuwaje?
Yep. Dua mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa fresh kabisa, michakato, mambo mengine yamekaa fresh kabisa, au sio?
Kama kawa Dupa. Yeah man. Mungu anasaidia. Yep.
Tunaona ngoma umeliachia sasa hivi takriban kama lina siku, au vipi?
Yeah.
Ya takriban kama lina siku kadhaa hivi ambapo toka umetoka kuliintroduce. Bwana, ngoma lako ni Kesho on My Story, si ndio eh?
Yeah man. Yes.
Kwa nini ilikuwa ni Kesho on My Story, in my story eh?
Labda Dupa nikueleze ngoma yenyewe inajieleza.
Yeah.
Ukiangalia nilivyoimba, kama mtu akipata muda wa kuisikiliza vitu nilivyoviimba, kiukweli hatuelewi kesho itakuwaje.
Yeah.
Na jambo lolote litakalotokea kesho inabaki kuwa story, liwe baya liwe zuri, inabaki kuwa story.
Kwa yeah.
Ndio maana nimeongea vitu vingi sana humo. Kaja na brother wangu Mash naye akasisitiza zaidi, kesho inabaki kuwa ni mastori tu.
Yeah. Hivi yani hii ngoma sikuelewa, yani kesho itabaki kuwa ni story. Ilikuwaje mpaka ikawa umekaa chini umefikiria ukasema ngoja nifanye kitu fulani hivi ambacho mtu akikisikia anakuwa anafikiria kitu gani ambacho anadhani mimi nimekipiga?
Kesho ni mastori. Kwanza wimbo wenyewe unagusa sana maisha yangu halisi, kwamba nilijaribu kuwa naangalia uhalisia wa maisha yangu, ninavyopambana na maisha yangu, na kile kinachoendelea na jamii yangu inanichukuliaje, na ndoto yangu mimi inakujaje, kwa maana nafikiria nini kesho.
Yeah. Yeah.
Nikaangalia kesho yangu mimi huenda ikawa mbaya au ikawa nzuri pia, yote yanaweza yakatokea.
Yeah.
Lakini pia kuna watu wengi sana ambao nimewaandikia huo wimbo wanaendana na mimi kwa kile nilichokielezea humo ndani.
Yeah. Au Kesho ni Mastori ulioelezea mara baada ya kutendwa tendwa vile kilikumpisi.
Au kitu gani kabisa yani kilichokufanya yani yap, yani kitu gani kabisa yani umekifikiria ukasema mpaka nitoe hii ngoma?
Yeah.
Yaani kilichofikiriwa zaidi hapo tukiangalia kwanza ni maisha, ugumu wa maisha yangu na ugumu wa maisha ya Watanzania wengi, ya kimziki, kila kitu.
Yeah. Na ugumu wa maisha yako ya kimuziki, hustling. Yeah.
Yaani naikuta tu hivyo. Na bado kuna wengine, kuna mfano kuna line ameiandika Mashujaa anakwambia watu wanaona maisha yangu kama movie, yani wanaona kama movie hivi, wanahisi kama naigiza fulani tu kwamba kumbe mimi ndo maisha yangu yanapambania, yani yeye ananiona kama yani hivyo.
Yeah. Kama movie tunaona. Yeah. Kumbe ni maisha real.
Umeona? Ndio maana nakwambia life is so hard, so hard.
Yeah. Lakini
Labda kesho nami nitaenjoy kwa sababu maana kesho nafikiria kesho labda itakuwa nzuri.
yeah.
Leo maana imegoma hiyo.
Kwa nini kwenye mastori uliamua kumweka Mash J, mtu naye kutoka Moro Town hapa? Ulifikiria kitu gani ambacho cha ukasema ukapitisha ile sign kwamba kuna msanii huyu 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 Morogoro, lakini naamua kumweka Mash J kwenye ngoma hii hapa. Najua kuna kitu chochote ambacho anaweza kukifanya.
Dupa, wewe ni mdau wa sanaa wa muda mrefu pia.
Yeah.
Yaani unafahamu michakato ya uhalisia.
Yeah.
Huwezi kuniambia unaweza ukaimba wimbo wa taarabu ukaniambia sasa ngoja nimshirikishe Fid Q kwenye taarabu yangu. Of course ataimba kama msanii, lakini hawezi kukupa ile kitu ambayo labda inaweza kaa ina hisia kubwa.
Yeah.
Ukimwangalia series ya Mash J, ngoma zake, anavyoandika mistari yake, anaelezea sana habari ya maisha.
Umeelewa? Maisha kwa maana ya uhalisia maisha yake whatever, lakini hata maisha ya watu wengine pia.
Yeah.
Kuna mama na mangoma yake kina Mr. Masumbuko kina nani, yote anaelezea maisha.
Maisha ni au na wewe
Maisha.
Halisi yani.
ukachukulia ile ile ambayo Mashujaa alipita naye.
Hapana, utofauti hata ukisikiliza tofauti kabisa idea, lakini ataelezea ile idea kwa uzuri kiasi gani.
Yeah. Yeah.
Niliona Mashujaa kwa haraka haraka, Mashujaa atafiti vizuri sana.
Yeah,
Na amefanya kweli ile ambacho nilichofikiria.
Yeah.
Yeah.
Ukaamua nimweke Mashujaa na kuna kitu ambacho ndapata cha ziada kutoka kwa Mashujaa.
Cha ziada kutoka kwa Mashujaa, na kweli akafanya lile jambo, wote mmeona.
Tuna ngoma ngapi kwa producer ambaye tumefanya hii naye ngoma hii?
Oh, kwa Ghost nina ngoma kama nina project nyingi, lakini ambazo nimezitoa ziko 4.
Yeah. Kwa nini sasa tunaangalia mziki kwa producer ambaye tumetoa naye ngoma, hatujafikiria kufanya ngoma kwa producer mwingine ili kubadilisha ladha ya kimuziki?
Yo, well, nina ngoma nyingi kwa maproducer wengine.
Yeah.
Nazo nyingi sana. Nafikiri ni time tu imefikia kwamba nimetoa ngoma za mfululizo nimetoka kwa Ghost Hand. Lakini nina ngoma za maproducer wengine pia wengi. Umeona, kwa sababu hata kuna project ninapanga kuja kufanya na ndugu yangu hapo, ndugu yetu wa karibu hapo pia ninayo ngoma hiyo.
Kuna kitu kinakuja.
Ya kitakuja.
Yeah.
Sijamcall.
Yeah.
Hata ukimuuliza Venti anaweza asijue hilo jambo.
Yeah.
Unajua hii ngoma ni
Lakini kuna jambo linakuja.
Yeah.
Yeah, so nina madude yanakuja na kuna madude nimefanya na kina Brother James kule, kina Diz, watu wengi, kina Oles, kina nani. So F Gao main producer wake ni Ghost Hand.
Yeah.
Lakini hafungwi kufanya kazi na maproducer wengine.
Kufanya kazi na producer mwingine. Yeah.
Kwa unafanya na hata yeye Ghost anajua na hana hiyo tabia ya kusema labda anachukulia, hapana.
Yeah.
Sometimes muziki ni ladha. Kuna jambo ambalo unakuta kama Venti anaweza kana gonga.
Yeah.
Ghost anaweza kagonga, lakini ana uwezo huo, lakini akifanya zaidi, akifanya na mwingine kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo unabadilisha badilisha ladha, unajua sometimes pia tunatakiwa tuzitafute.
Yeah.
Yeah, hivyo tu.
Mmoja kati ya msanii ambaye anatokea hapa Morogoro, lakini pia mmoja kati ya msanii ambaye yani tunasema msanii mwandamizi ambaye anaipeperusha bendera vizuri kabisa ya Moro Town. Hii hapa ni The Info ya Moro Online Media, niko na Alpha.
Alpha baby.
Ya, tunafanya kila kitu kinakuwa fresh kabisa. Kumbuka tuko live sasa hivi kupitia Moro Online Radio au vipi?
Moro Online Media Yeah.
Lakini pia ukienda kule kwenye website zetu andika www.moromusic.com unatupata fresh kabisa, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Lakini pia una nafasi nzuri ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari za simu za hapa studio. Unamuuliza swali gani Gao F Gao au vipi?
Yep.
Siku hii hapa ya leo kupitia nambari za simu 0621962635, alafu inakuwa fresh kabisa, alafu mambo yanakuwa safi kabisa. Labda wewe pigia kula ngoma hii hapa, labda inaweza kuingia kwenye Moro Super Track Countdown au vipi Jumapili hii hapo, kwa sababu bonge moja la track ambalo amelifanya F Gao.
Yep.
Tumechagua hii style yetu ya kimuziki ambayo tunaifanya ama tunabadilika badilika anytime?
Tunabadilika sana.
Yeah.
Yaani ukiangalia nafikiri Dupa hazikufikia hizi ngoma ambazo nyingine nimezifanya.
Yes.
Zilikuwa zina maadhi ya Baibuda.
Yeah.
Watu pia wakaja wakaambia mbona ni mwimbaji mzuri sana, kwa nini usifanye maadhi tofauti na hicho unachokifanya?
Yeah.
Nikaja nikafanya R&B hapa. Lakini pia nina ngoma ya hip hop.
Yeah. Hatujafikiria sasa kutoa ngoma ya mdundo ambao ukipigwa watu wana bang bang, kwa sababu tunajua wasanii wengi sasa hivi wanakuwa kutoa ngoma na toa ngoma za midundo ili kuwaamsha mashabiki pale watapoenda kupiga show mbalimbali, lakini pia mtu anaposikiliza anakuwa na feel good.
Hiyo Hiyo ndo next. Yaani kuna ngoma ambayo nimefanya na Brother Samiri, ndo ambayo ina mahadhi yai hiyo hapo unaizungumzia.
Midundo mikali.
Midundo fulani ambayo mtu yani ukisikia unatamani ucheze.
Yeah.
So sijabaki hapo, nina jambo pia, jambo linakuja, litakuja, nimetoa exclusive, lakini umeniuliza maswali magumu, nimebidi nitoe siri.
Ilibidi tu useme tu mzee wangu.
Nimebidi niseme tu, lakini sio mbaya kwa sababu siku ya siku wote hao ni mali ya F Gao na natakiwa wajue nini nataka kukifanya na ninachokifanya pia.
Yeah.
So ninafanya chochote kinachowezekana ili mradi mashabiki wangu wafurahi ninachokifanya pia.
Lakini unajua Ligoma ni kali sana yani.
Nimelielewa sana.
Nimelielewa. Wasa wakati ambao yani umekaa kabisa unafikiria, yani ulikaa kabisa mwenyewe ulifikiria kutoa mistari au ulikuwa na mtu pembeni ambaye alikuwa anakusaidia?
Alikuwa anasaidia kufanya kukamilisha mzigo ukae kesho ni mastori.
Yani kutoa mistari, kukamilisha mzigo ukamilike. Maana ile nyimbo ukikaa ukisikiliza unasema ni maisha fulani yani, yani anaelezea mwanzo mpaka mwisho ambayo ashamtokea mtu.
Maisha fulani ambayo tayari imeshanitokea kama mimi. Yeah.
Yeah.
Well, nafikiri dada kauliza swali zuri sana.
Yeah.
Before Oh, nilikuwa kwenye mihangaiko yangu ya maisha, nikawa nimepata hiyo idea, kwa maana actually naimba, nawaimbia wadada, naimba nini, naimba, lakini mbona nakuwa kama na fake, sijaimba chochote kuhusu maisha yangu na uhalisia na ujua mwenyewe.
Yep.
Nikafikiria, nikakutana na idea hiyo hapo.
Yeah. Kesho ni mastori.
Yeah, nikaandika, nikaandika, nikamaliza.
Kesho ni mastori.
Nikampigia Ghost End. Ghost, nina jambo.
Yeah.
Jambo gani? Nikamwambia nitakuja studio jioni.
Yes.
Akaongea okay, poa. Nikaenda kwa Ghost.
Yeah.
Ghost akachora mdundo.
Yeah.
Wakati namuimbia kesho kesho zangu hizo, akachora mdundo.
Yes.
Tukafanya, nikamwambia lakini ngoma naomba uache nafasi nimtafute Mash J aje akamilishe mchongo, kwa sababu nafikiri kuna kitu ambacho akiingiza
Yeah. Yeah. Kuna kitu ambacho
Kwa imepitia mikono ya watu watatu mpaka ngoma kukamilika.
kwa yule mnyama. Kwa mimi nilivyofanya nikaacha studio.
Yeah.
Akaitwa Mash J akaenda kusikiliza. Mash J akaikataa.
Kaja
Akalambia ngoja hii ngoma siwezi kuingiza leo.
Yeah, nifikirie kwanza.
Idea hii ni kubwa sana. Akasema hii idea kubwa sana Gao umefanya.
Yeah.
Siwezi kuanza tu nikaingiza hivyo, nitaka nisikilize umefanya nini.
Yeah man.
Umeona?
Yeah.
Akaacha ile ngoma, kesho yake akarudi Mash J. Alikuwa na nafikiri alikuwa na project zake, aliipitia tu studio akaisikiliza akaondoka. Kesho yake akaja kuimada.
F Gao.
Yep. Ndio likatokea dude hilo hapo.
Ngoma likawa kwenye mstari mkubwa kabisa,
Kwa sababu goma la yes.
Mstari mkubwa kabisa.
na ngoma ambayo sasa hivi ambayo inafanya fresh kabisa.
Yeah.
Katika yani kila unakopita yani unaisikia sikia.
Ya ukisema kati ya moja kati ya wasanii ambao wanakuja kwenye mainstream, F Gao sasa hivi yani ni
Yeah.
Yani yupo anakuja ile hai.
kwa sasa sijajua, labda tunaweza tukaona mwanangu siku ya Jumapili naikuta ngoma ipo kwenye Moro Super Track Calm Down kwenye top 10 pale.
Ndoto sana hiyo.
Ngoma inafanya poa sana kwa sababu dama kuna maajabu mengi sana. Mimi nilisikiliza hii ngoma mara ya kwanza, kuna sehemu nilikuwa napita nikaisikia, nikasema mbona kama kuna kitu ambacho nimekisikia kwenye ile ngoma. Nikasema lazima nikae chini niisikilize, nikaisikiliza, nikaangalia na video, nikasema da, kubwa sana mzee wangu, shout out sana kwa kufanya ngoma kali sana mwanangu.
Asante sana Dupa ndugu yangu.
Bwana sasa F Gao tuna management ambayo inatumanage sisi ama ndo tupo wenyewe tunasimama wenyewe kwa wenyewe, tuna ratibu zile taratibu zote ambazo inabidi tuzifanye kimuziki?
F Gao management hana. Yaani mimi napambana na maisha yangu kidogo kinachokuwa kinapatikana kwenye mtafuto wangu.
Yeah. Yeah.
Oh, ni kama nyinyi mnachokifanya yani, kwa sababu mwishoni pia nitawashukuru.
Yes. Yeah.
Mnapambania maisha yenu, lakini pia mmeona kuwasaidia wasanii wa Morogoro ni jambo la muhimu kwa hili mnalolifanya.
Yeah. Yes.
So nikipata 200 yangu naweka budget ya mziki, 200 nyingine naweka kwa ajili ya maisha yangu binafsi.
Yeah. Ya mambo mengine.
So sina management yoyote na napambana sana hilo.
Kwa hiyo ushafikiria au yani kutafuta hiyo management au
So
Yep.
hata kama una muda wa kuomba nawe naomba uniombee, nikiipata itakuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo mimi kwa mfano
kwa ni mpaka dakika hii hapo unaweza hata ukitaka unaweza ukaipata si.
Hata kama ipo saizi wakinitafuta tu mimi tunakaa mezani tutaongea.
tuchukulie sasa mimi nataka niku manage F Gao.
Yeah.
Kitu gani ambacho natakiwa nikifanye mpaka niweze kummanage F Gao?
Unafikiri management, nafikiri ni mipango.
Yeah.
Mipango inakuwa ukiwa kuna side mbili mnabidi mkae.
Yeah.
Yaani wewe unapokuja unaambia nataka nikumanage F Gao, utakuwa na mipango yako.
Yeah.
Actually na mimi nitakuwa na ya kwangu. So tukiunganisha au tukisikilizana tukaona inaendana au kuna jambo tutalifanya, nafikiri tutafanya jambo kubwa. So hakuna kitakachoharibika.
Tunatoa track kwa mwezi kwa ratiba yako ambayo wewe unayo. Tunasema wewe ndo management, wewe ndo mwanamuziki mwenyewe, na wewe ndo mtu ambaye una promote muziki wako kwa sababu uweze kufika kule ambako unatamani siku moja uweze kufika, au vipi?
Yeah.
Sasa tunatoa ngoma zetu kwa namna gani? Yani tunatoa kwa namna gani?
Mi ngoma huwa natoa kwa kufika.
Yeah.
Yaani kwa mfano nikatoa ngoma fulani, kwa mfano hii kesho ikishaenda nikaona imefika kwenye eneo ambalo mimi nilitarajia ifike, oh, natoa track nyingine.
Yeah. Yes.
So siangalia habari ya muda, sasa wiki imepita natakia nitoe, no.
Yeah.
Natakia niangalie, je, hiyo ngoma niliyoifanya malengo yangu pale yamefikia?
Yeah.
Umeona, yakishafikia tu tunaachia track inayofuata.
Ujue sasa hivi ni moja kati ya ngoma kali na ngoma ambayo imeingia kwenye ushindani hapa Moro Town.
Yeah.
Ya, unajua ile. So kitu gani ambacho wewe unakifanya kwa ajili ya kuwaweka pale pale mashabiki zako ambao wa sasa hivi tunakusikiliza, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nawafuatilia sana F Gao hapo.
Okay.
Unajua ile?
Ndio.
Nashukuru sana Dupa, nashukuru sana.
Ya, ni mmoja kati ya watu ambao nawafuatilia sana kwa sababu nilishapata historia yake nikasema lazima nimfuatilie kwa sababu najua kitu kikubwa ambacho anachokifanya.
Nakushukuru sana blaza.
So kitu gani ambacho umekipanga sasa Mashabiki zako sasa tayari ushatuteka. Sawa eh? Lakini unafanyaje sasa tuendelee kukusikiliza?
Kunisikiliza nafikiri hakuna kitu kingine hapo zaidi ya kufanya kitu kizuri zaidi ya hiki.
Ya ulichokifanya.
Yeah, so ninatakiwa ni na deni kwanza. Kwa sababu mtu kama Dupa wewe leo unaniambia kwamba hii kazi F Gao ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Tena mbele ya watu wanatusikiliza huko, maelfu ya watu.
Yeah man. Yeah man.
Sio tukio dogo.
Yeah man.
Sio tukio dogo. So natakiwa mimi pia niumize kichwa, niangalie jinsi gani ya kupambania jambo hili niendelee kuonekana bora zaidi.
Yeah.
Yeah, so nawaahidi tu kwamba nitapambana kwa uwezo wangu, na waendelee kuniombea na kunipambania pia kwa kunisapoti.
Yeah.
Tafikisha tu.
Swali moja F Gao ambalo linaniumiza sana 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 kichwa kila siku. Hivi kwa nini wasanii wa Morogoro mnakuwa ushirikiano mnakuwa hamna kimuziki? Kwa sababu wote mna nia kufikisha mziki uende pale ambapo nyinyi mnataka, lakini wasanii wa Morogoro wanakuwa ushirikiano unakuwa ni mdogo sana. Wewe unadhani ni kwa nini?
Labda niseme mipango, na kila mtu ana ndoto kubwa au ana ndoto fulani.
Yeah.
Unajua mziki kwa mfano kwa sisi wasanii ambao hatujapiga mainstream tukakaa kwenye mainstream, tuna shida moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kama tumefungiwa kwenye kichumba kwamba hatujui tutatokea mlango upi.
Yes.
Na kila mtu anaambiwa la kwake. So nikikutana na Blaza Peace ananiambia, F Gao ili utoboe, fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Nikikutana na Dupa hivyo, nikikutana na Sister hivyo.
Yeah.
Yaani kila mtu anaongelea la kwake.
Yeah man.
Sasa ushirikiano unakosekana kutokana na kila mtu anaamini kwamba akifanya njia hii atafika sehemu.
Yeah. Atafika sehemu ambayo anataka.
Na uhalisia nikiuza nyanya na yule anauza nyanya na yule anauza nyanya, akija mteja uweze kuniambia kanunue pale.
Yeah.
Anataka anunue kwake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nafikiri ni mfumo wa mablaza wetu waliotangulia kwenye mziki waliharibu sana.
Yeah.
Waliharibu sana kwa maana ushirikiano ambao kwanza ushirikiano unategemea wadau.
Yeah.
Ushirikiano wa kitu chochote kinategemea sana wadau, wadau pamoja na nyinyi media.
Yes.
So kama nikija F Gao nikaharibu hapa, akija msanii mwingine hamtampokea kama mlivyonipokea.
Yeah.
Ukicha nitenga hivyo, maana kesho kuna jambo jingine litatokea.
Yes.
Yeah.
Utakuwa na msanii wako ambao unaona yeye ndio kwako bora na utamshikilia wewe.
Yeah.
Na mimi nikiona hivyo naona Dupa kumbe anazingua tu.
Mie yusho.
Kumbe fulani ndio msanii wake bwana.
Yeah.
Hiyo imeingia hadi kwa wasanii. At least naona kama maproducer wenzetu wamefanikiwa.
Yeah.
Yaani unaweza kukuta kuna Venti ana namba ya Ghost, Ghost ana namba ya Funny Funny. Yaani wanaweza kaongea wakapanga vitu vyao. Actually nao walikuwa huko lakini wamejitahidi wamefika hapo.
Hatujapanga kutoa ngoma moja na wasanii ambao tayari washatutangulia. Tunasema wasanii ambao
Wapo juu zaidi.
wapo juu zaidi ya wewe F Gao, ambapo sasa hivi tunazungumzia kama Stamina, ya tunamzungumzia kama Bele 9, Bele 9, anatokea hapa Moro Town.
Ukafanya naye collab ya Belle 9.
Hamna mpango huo wa kwenda kufanya ngoma na mabrother wetu ambao wametutangulia.
Alo, mpango upo.
Yeah.
Kwanza labda ukimwangalia F Gao, nimekutolea kwanza vitu viwili kama ungekuwa umefuatilia ngoma hiyo hapo.
Yeah. Yeah.
Nimeanza ngoma zangu peke yangu.
Yes.
Nimekuja nimefanya na Mash J. Mash J pia msanii mkubwa sana.
Ni Moro Town hapa kabisa, yani mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh kabisa.
Ya Moro Town ni mmoja wa wasanii wakubwa. Yep. Safi.
Yeah.
Nimekuja nimekwambia nina ngoma nimefanya na Samir.
Yeah.
Msanii pia mkubwa Tanzania.
Kubwa kabisa Tanzania
Ndio.
Yeah.
hapa.
So kuna ngoma unakuta siku moja utaambia nimefanya na Bere au msanii mwingine yote kutoka nje, lakini hao watu wote kwa mfano kama mablaza zetu kina hawa ndugu zetu kina Bere kina nani,
Na Bele 9. Yeah. Yeah.
Ndio.
ni watu ambao tunawatamani tufanye nao kazi. Kwa hiyo lakini huwezi kukurupukia.
Yeah.
Ndio.
Kwanza lazima yeye pia akubaliane na wewe, anapata kitu cha ziada. Kwa sababu hii muziki ni biashara.
Yes.
Huwezi kuniambia mtu unafanya, na ndio maana kuna watu wanalalamikaga, mimi naona kama wanakosea sana.
Ndio.
Yeah.
Nataka nifanye kazi sijui na blaza fulani kakosea, kanambia niache. Je, ni kweli ulienda kibiashara? Kwa sababu yeye pia yeye anafanya biashara zake
Au ulienda tu kiholela.
Yes.
na tunasema kwamba fame yake ndo maisha yake. Kama hujapeleka jambo ambalo litamuingizia faida, kuna kufanya biashara inaweza kuwa ngumu sana.
Yeah. At
So kama nampelekea kitu kama mtu kama Bele
Yeah.
Ndio.
akanikubali kwamba yes, F Gao hili mimi pia litanifanyieje, litanipa biashara nzuri, na uhakika hawezi kukataa.
Yes.
Lakini nampambania sana.
Mnafanya kitu kinakuwa kikubwa. Yeah.
Bele ni msanii mkubwa sana, namuheshimu sana pia na namkubali sana.
Like
So nikipata mtu kama yule Stamina au watu wengine kutoka nje ya mkoa wa Morogoro,
Belle 9.
Yeah.
jambo la heri sana brother.
Itakuwa fresh kabisa eh?
Fresh sana, natamani sana.
Au vipi eh? So F Gao huyo hapo, mbonge moja la track ambalo amelifanya na Mashujaa, amemshirikisha all the way from Morogoro hapa, jamaa anatokea Moro Town, lakini pia na Mashujaa ambaye amemshirikisha hilo ngoma ametokea hapa hapa Moro Town. Ni mwendelezo wa wasanii wa Morogoro kufanya vitu vikubwa na vitu ambavyo watu hawaamini kama watu wa Morogoro wanaweza kutoa matraki makali kabisa.
Fanya vitu vikali kama hivi.
Ya, sasa hao sasa ndo wanakuja sasa na moto mkubwa kabisa, na amekwambia kwamba kuna mpango mwingine wa kwenda kupiga ngoma na Bele 9, Bele 9, lakini pia na Stamina ili mambo yaweze kuwa fresh kabisa. Tuma ujumbe wako mfupi hapa maandishi, lakini pia unaweza kuipigia hiyo kula ngoma inaitwa Kesho au vipi?
Kesho mastori.
Kesho mastori Dupa nitakuwa wapi au vipi?
Yep. Ila unajua kuna kitu ambacho kinaumiza sana kichwa F na F Gao.
Yeah.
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 Sababu wasanii wengi wapo wametoa ngoma zikasikika, lakini unashangaa wanafifia.
Then hapo anapotea.
Sasa apotea kabisa.
Yeah.
Yaani hivi inakuwaje? Au unaweza ukafanyaje mpaka muziki wako ukue na watu wakujue zaidi?
Uwe kwenye mainstream, yani toka ulipokuwa hapo hapo.
Yaani wewe kwenye main, maana mshabiki anaposikia nyimbo yako kama hivi, washabiki washakusikia sasa hivi na F Gao ni nani, kwa hiyo utaendelea kufuatilia zaidi.
Yeah, wanatamani kujua F Gao anakuja na nini.
Kwa hiyo kupitia hiyo ngoma ataendelea kufuatilia kupitia ngoma nyingine. Yaani sasa utafanyaje mpaka washabiki yani wasikusahau? Yaani ngoma ikishasikika inapotea kabisa.
Yeah.
Ili swali na wakata dada au Dupa au yoyote Brother Peace, kama mkiingia kwenye YouTube channel yangu mkaenda kuangalia utoaji wangu wa kazi, mngeweza kuniuliza hili swali.
Yeah. Yeah.
Mbona kama wiki mbili zilizopita ulitoa video, why umekuja kuleta hii?
Yeah.
Mimi nafikiri ni kama wiki ya tatu nimeachia kazi mpya inaitwa Nitatulia.
Yeah. Yeah, man. Yeah, nimefuatilia sana, yeah, man, yeah, man.
Nafikiri hata hapa uliipata ile. Sasa ile ngoma imekaa kama sasa hivi wiki kama tatu nimeachia kazi nyingine.
Yeah. Umeachia kesho.
Watu wengi sana walinipigia simu, kwa nini, kwa nini, kwa nini
Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa nini unafanya hivi? Yani kwa nini?
ninafanya hivi, mbona kama una haraka sana, kwa nini? Lakini jibu lake lilikuwa lina mantiki sana.
Yeah.
Ndio.
Lina mantiki kwa sababu ujue track ya kesho ilirekodiwa kidogo kama siku kadhaa hapo nyuma. Wakati inafanyika studio kuna watu walikuwa wanataka kuichukua na wengine waliiomba wakawa wanahitaji.
Yeah.
Wakati imetoka sasa kama mziki official, kuna watu kwa mfano Mashi akawa nayo, mimi nikawa nayo, wakawa wanaiomba, wengine wanachukua kwa producer. Wakati bado hatujaitoa, hawachukui kwa ubaya, wengine kwa kazi, labda wanataka tushuti nao, wanaambia nipe track, anataka kuisikiliza, anakaa nayo. Brother, tukakuta baadaye ngoma kama inaanza kuenea kabla haijaanza kutolewa official. Kwa hiyo nikashauriana na baadhi ya watu wangu, wakasema hii audio yake nitakia iende kwa sababu watu wanayo wengi sana na wanaitumia kwa kupiga kabisa, watu wameipenda kazi. Kwa hiyo nilibidi niachie audio iende.
Yeah.
Umeona? Audio ilivyoenda watu wengi wakaanza kuniambia achia na video, kwa sababu nilipokuwa naachia audio tayari video ninayo mkononi.
Yeah. Yeah. Au sio eh?
Umeona?
Bwana
Na
Ndio.
yeah.
Nitatulia niliona imeshafika pale ninapotaka, na ndo mpangilio wangu.
Yeah.
Nikiona ngoma imefika sehemu naona
Pale ambapo wewe matarajio yako
Unapotaka wewe.
imefika, naachia nyingine.
yamefika.
Kwa hiyo niliona baada ya wiki mbili tu zile Nitatulia imeenda viral, imeenda watu hivyo, kaachia ngoma nyingine, maisha yanaendelea.
Ah? Yeah. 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 Bwana, tuko na F Gao kupitia the info ya Moro Online Media. Tutarejea hapa mara commercial break, alafu mambo mengine yaka fresh kabisa. Kumbuke bonga moja la ngoma ambalo kalifanya huyu mshikaji anatokea hapa Moro Town hapa. F Gao yuko kwenye kupitia the info ya Moro Online Media.
Mchakato kuzichakata ngoma kali kutoka town duniani na pande zote across the world. Tusikilize live kupitia TuneIn na MyTune. Tembelea www.moromusic.com kutupata live. Sisi ni Moro Online Radio, the total package. You are listening to Moro Online Radio, Morogoro, Tanzania, Africa. This is Moro Online Radio. Kokote unatusikiliza kupitia application ya TuneIn na MyTune. Pia tunapatikana YouTube kama Moro Online Media. We are the total package. Moro ni mkoa uliopo katikati unayoiunganisha miji mikubwa ya Tanzania, ukiwemo mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam na hata makao makuu ya Tanzania.
Dodoma. Lakini Moro imekuwa na vipaji, imekuwa na mali asili na vingine vingi vya Tanzania. Lakini imekuwa nyuma kidogo kwa taarifa zake kwenda duniani kote, na ndiyo maana tuko hapa kufanya mapinduzi ya online media, kuipeleka Moro nchi nzima na duniani kote. Sisi ni Moro Online Media. Kanasi twenzetu.
Yes, fanya kama unakaa nasi hapo, tunakwenda pamoja mpaka ile time ambayo tutakuwa tuna sign out. Kumbuka tuko na F Gao, mkali, mnyama mkali, mimi napenda kumuita jamaa ambaye anakuja kwenye mainstream kwa nguvu kubwa kabisa, na support kubwa kabisa ya mashabiki ambao ametuletea mziki mkali kabisa. Ngoma linaitwa Kesho ni Mastori. Sasa jifikirie, kesho ni mastori, mastori yako ya kesho itakuwaje au vipi? Kupitia The Info yuko F Gao hapa, lakini pia niko na R4 Baby, alafu kila kitu kinakuwa fresh kabisa.
Yeah. Oh baby.
So kuna mwanangu anaitwa Clinton, anatokea all the way from Kionda Mizani Morogoro, anasema kwamba mimi nimesikiliza sana hilo ngoma, nimeomba kwamba iwe moja kati ya ngoma ambayo itaingia kwenye Moro Super Track Calm Down siku ya Jumapili. Nasema shout out sana kwa kwenda kwa kusikiliza The Info ya Moro Online Media au vipi? Bana, imekaa kizazi kabisa. So tuko na F Gao, tuendelee sasa. F Gao, kuna swali ambalo mimi linanichanganya. Bwana, unatoa ngoma back to back. Ngoma unatoa back to back. Kila unasema ulitoa ngoma wiki moja, afu ukaja ukaachia mzigo mwingine baada ya kuona kama design fulani matarajio ambayo ulikuwa unayapanga yamefika pale ambapo yamefika au vipi? Sasa wasanii wengi sasa hivi wanasema kwamba sasa hivi sio muda mzuri wa kuachia ngoma, wa kuachia track kwa sababu ya upepo ambao upo sasa hivi. Sisi tunajua tunaingia katika uchaguzi. Ya, wanasema sasa hivi ngoma hazitaenda sana, sasa hivi watu wengi wanadili na mambo ya uchaguzi. Sasa tunaona mwanangu unatoa track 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 track. Unadhani itafika yale malengo ambayo unayahitaji?
Itafika kwa sababu kinachoendelea ni habari ya system ya taifa, lakini watu ni wale wale.
Yeah.
Kama mitandaoni watu wanaingia, chochote kinaendelea, na ndio maana shows zinaendelea.
Yeah man.
Shows zinaendelea, watu wanafanya kila kitu. So ni mtazamo.
Yeah man.
Mtazamo kama kipindi cha corona, corona kwenyewe watu walikuwa wanatoa ngoma na zinaenda.
Yeah. Yeah man.
Sasa saizi kuna ubaya gani?
Yes.
Naona nafikiri ni mtazamo wa mtu uheshimiwe, lakini sioni kama kuna ukweli sana.
Yeah. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni nini, story tu, uachi track kali unasingizia ni uchaguzi.
Hiyo ni mastori tu hayo.
Yeah, au vipi? Ni mastori haya kesho
Mastori.
On my story.
mastori.
Ndo hayo hayo.
Bwana, imekaa hiyo, imekaa. Sasa tunataka tujue F Gao, nje na muziki, kitu gani ambacho unajishughulisha sana? Kitu ambacho unajishughulisha nje na muziki?
Oh, mimi ni mfanyabiashara mdogo, niko Mawenzi pale.
Yeah.
Ukifika Mawenzi sokoni pale maeneo ya wanakouzauza matunda pale, mimi naweza nikakuona kwa sababu naliface kabisa lile soko.
Yeah man. Yeah man.
Nafanya fanya shughuli zangu pale.
Yeah man.
Yeah.
Michakato mingine kwa ajili ya kuweka mambo mengine yakae fresh kabisa.
Yeah, okay, yeah, na biashara vyangu pale naendesha maisha yangu hivyo yani.
Sasa ratiba muziki wewe kuingia studio, unasema leo hii naingia studio, yani umejipangia kabisa ratiba ama ndo ukikaa ukifikiria umekaa Mawenzi kichwa kimeuma unaenda kutoa track? Yeah.
Studio mimi huwa nakuwa, tuseme ratiba yangu halisi kabisa hakuna. Kwa sababu yamebana sana ya.
Yeah. Kwa sababu mambo mengi yamebana.
So nikiwa kama nina jambo langu au sometime Ghost ananiita mwenyewe, F Gao njoo studio kuna jambo.
Yeah.
Nikienda nasikiliza, kama linawezekana kufanyika hapo hapo tunamaliza, kama linawezekana kuondoka nalo naondoka nalo, lakini uhalisia wangu mimi kukaa kusema labda kila Jumapili au kila Juma ngapi nitakuwa nakudanganya.
Kwa hiyo kumbe producer anakuwa anaandaa kabisa beat alafu anakwambia oya F Gao njoo hapo. Ukifika pale unaisikiliza, unaondoka nalo nyumbani unaenda kuandika vitu.
Nope. Nope.
Yeah.
Yeah, project ujue zinatofautiana.
Yeah.
Kuna project utazikuta na kuna project ambazo unaenda nazo. Kama nilivyokuambia kesho nilienda nayo mimi, bwana tufanye kazi, tukafanya.
Yeah. Yeah man.
Lakini kuna ngoma ambazo unakuta producer mizuka yake tukafanya, naona hii kitu kama nikimkamata mtu kaa F Gao atapita vizuri, atamada, ananipigia simu au msanii mwingine yote anayemhitaji yeye.
Yeah.
So vinatokeaga.
Yeah.
Akiona kama kuna jambo ambalo naona mimi naweza nikapita vizuri, Ananipigia simu naenda. Hivyo tu.
Kitu gani ambacho tumepanga kuwasurprisisha mashabiki zako ambao sasa hivi wanakufuatilia, kwa sababu na message nyingi ambazo watu wanasema kwamba hii ngoma nataka ingie kwenye track kwenye 10 zile za Moro Town.
Top 10 ya Moro Town.
Yeah.
Labda surprise ambayo mimi napambania zaidi, nataka niongeze.
Yeah.
La lengo langu niongeze idadi ya wasanii kutoka Moro Town ambao wameingia kwenye mainstream kufanya jambo.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni ndoto yangu, nataka nipambanie na naomba mnisapoti, tusapotiane.
Yeah.
Nafikiri support yenu moja kama online tu leo Morogoro online wananisapoti.
Yeah.
Naomba mashabiki wanaonisikiliza pia waungane nao.
Makofi kwake kwanza.
Waungane nao kwa sababu hii safari online mmeianzisha leo.
Yeah. Yeah.
Na wengine ambao walishaanzisha au nyinyi pia leo mmeamua kuianzisha.
Yeah.
Sio jambo dogo, sio tukio dogo kabisa. Kwangu mimi ni big issue.
Lakini wasanii wa Moro Town, swala kwangu mimi ni swala la mwisho, labda alafu atakuwa na swali lingine. Kwa nini hamjapanga na kufikiria kwamba mkae wote pamoja mwachie dude moja la Moro Town hapa? Yaani mnaachia lile dude moja la Moro Town wasanii wote wa Morogoro.
Inawezekana, lakini yani labda atokee mtu kama nyinyi hivi pembeni ya issue.
Yeah.
Lakini pia napo ni ngumu sana.
Yeah. Kwa nini?
Ushirikiano wetu sisi inabaki kuwa pale pale ni mdogo sana.
Yeah.
Tuna level, yani level fulani hivi, kila mtu anaona kama
Kwa hiyo anajua sana zaidi ya mwenzake.
Na saizi imeenda mbali zaidi.
Mm.
Kuna wasanii wa Morogoro Online, au si wa media gani sijui, au wa studio fulani, au yani sasa inakuwa ngumu kwa mfano Blaza Dupa kusema sasa niwaite kina, ukimuita F Gao ukamuita sijui nani ukamuita nani hao si wasanii wa Dupa bwana.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Mm. Yeah. Wasanii wa Dupa ndio maana imekaa kwenye Moro Super Track.
Yani imekaa hivyo.
Ndio.
Huyu msanii wake bwana.
Msanii kwa hiyo ikitokea kwa mfano kama nyinyi nawaomba pia naona mmeanzisha.
Yeah.
Nafikiri hii kuja mimi hapa ni mara ya pili. Mara ya kwanza Blaza Peace pia aliniita, kuna issue ya kulikuwa kuna tour, lakini nilikuwa nimekamatwa na michakato ya matatizo ya kifamilia, sikuweza
Yeah. Kuhudhuria.
kuhudhuria. Nilikuja hapa, nilikuja hadi hapa.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
So nilipoondoka nikakutana na mitihani, sikuweza tena kuendelea mpaka nashukuru Mungu ilienda salama.
Yeah man. Yeah man. Ah.
Lakini hilo mnalofanya ni kubwa, na najua tu lazima kuna jambo liliwakatisha tamaa, kwa sababu nafahamu Morogoro ilivyo.
Yeah man. Mambo mengi, visanga vingi.
Naomba, najua.
Yeah.
So naomba msikate tamaa.
Yeah man.
Actually nyinyi naweza kama ndo mapinduzi yenyewe tunayazungumzia, mkawa sasa nyinyi mkatuunganisha.
Yeah. Mm.
Sisi tuna shida kubwa sana Morogoro.
Limeisha hilo.
Tuna shida.
Nadhani wasanii wote wa Morogoro mjipange.
Wamelipata. Hivi
Yeah, Dupa hapa nipo kwa ajili ya kuwaweka sawa muweze kufanya kitu kimoja ili mziki wa Moro Town uweze kwenda mbele zaidi.
Nashukuru.
Afu watu wawe wanasikiliza midundo mikali kama hii hapa. Kesho ni mastori ya F Gao. Sasa tunakupataje kupitia mitandao ya kijamii?
Yo mitandao ya kijamii Instagram, waandike official F Gao, official
Yeah. Yeah.
off Gao.
F Gao. Twitter pia natumia F Gao.
Yeah. Yeah.
YouTube andika F Gao utanipata, au kama unataka usipate shida nyingi andika tu F Gao kesho ni mastori au F Gao featuring Mash J kesho ni mastori, unakutana na kazi utanikuta pia na mimi humo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini
Utapata kupitia jina
Na video kabisa, lipo na video
face video
hilo, kupitia kote video.
kabisa yani.
kali sana, najisifia sio kwa ubaya.
Yeah. Mm.
Moja ya video bora kabisa kutoka kwa F Gao ya Waitafuti.
Yeah. Moro Town hapa hapa si?
Ile ni Moro Town hapa hapa, lakini director alitoka nje ya Moro Town, lakini tumeshutia hapa hapa.
Ah. Hatua kubwa sana mzee wangu ambayo umeifikia.
Lakini bwana
Tunapambana Dupa.
Yaani hatua kubwa sana ambayo umeifikia kutoa director nje ya mkoa wa Moro Town kuja kufanya video hapa Moro Town. Huyo ni F Gao sasa wewe.
Ngoja nikupe siri moja.
Yeah.
Unajua actually unaweza kashangaa sana, na watu wengi huwa wanashangaa pia nje ya kimedia kwamba hao unakujaje, unafanyaje?
Yeah.
Kwa sababu mimi nina ngoma 4 ambazo nimeachia mwaka huu hadi saizi.
Yeah.
Lakini hadi hizo 4, 3 zina video.
Yeah.
Moja tu ambayo sina video.
Bado haina video.
Wengine huwa wananiuliza sasa,
Mapinduzi man.
Na bado una mpango kutoa video, si ndio?
siwezi kuacha kwa sababu mziki ndiko ulikoenda.
Yeah.
Umeelewa?
Aha, okay.
Yeah.
Fikiria hata saizi hapa online mna pande mbili, mna video na audio.
Yeah. Yes.
Sio wajinga nyinyi.
Yeah.
Maana mnatambua uhalisia.
Yeah man.
So kama unakaleta ka audio tu mtu anakuwa hako. Yaani hujamaliza mziki.
Yeah man.
Umeelewa?
Yeah man.
So na unatakiwa umalizie, ufanye na video.
Yeah man. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ngoma 4, 3 nilifanya video.
Yeah.
Oh, na ya 4 nafikiri lazima nitafanya kwa sababu kama nimefanya na mtu ambaye mkubwa, lazima ujichange mzee, ushuti, mtu aweze kuelewa.
Yeah man. Sasa F Gao, ngoma lako tunalipatiaje kupitia mitandao ya kijamii?
Yo, nilikuwa sijamalizia mitandao ya kijamii pia Facebook natumia F Gao, page yangu ya F Gao, lakini na ile ya kwangu private au inapatikana pia inaitwa Furaha Magaho.
Yeah. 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 Yeah.
Furaha Magaho.
Gaho.
Zitunze hizo mzee. Sasa hivi kuna watu wengi sana wanaiba account za watu.
Wana
Furaha Magao, page yangu inaitwa F Gao.
Yeah. Yeah.
So kuipata hapo hiyo ngoma iko kwenye platform zote, lakini kwa haraka sana ukiingia YouTube pale utaipata kwa haraka, video na audio yake iko pale.
Yeah. Yeah.
Ukiandika tu F Gao featuring Mash J, kesho unaikuta hilo dude.
Yeah. Yeah. Tunalipata fresh kabisa, dude kali kabisa.
Yeah, kali kabisa.
Yeah, mdundo mkali kutoka kwa
F
Ghost Hand.
Ghost da.
Ghost Hand au D Sniper.
D Sniper.
D Sniper ndo Ghost Hand huyo huyo.
Bwana umetisha sana. F Gao alikuwa kwenye The Info ya Moro Online Media. Tunakamilisha mchongo na kuwa fresh kabisa. Unaweza kumfollow kupitia on Instagram anatumia kama F Gao au vipi? Lakini Twitter anatumia
Contact F Gao.
F Gao pia.
Unaweza kumpata kwa F Gao katika mitandao yake yote ya kijamii.
ya, lakini ya, yote.
Yote yani.
Lakini ngoma lake unalipata katika mitandao, nikiingia Google nalipata ile ngoma.
Ya, unalipata.
Ingia YouTube unapata.
Ya, afu kuna sehemu ambayo niliona ni ngoma umeliweka katika mtandao wa Kenya.
Yeah.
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 Lakini mimi kuna kitu natamani nikuulize. Unajua mtafutaji hachoki. Hivi mpaka leo hii, yani dakika hii umekuwa mtu mkubwa ambaye nyimbo zako zinasikika. Hivi una muda gani tangu uanze kutoa nyimbo? Na mtu gani ambaye anakusupport pembeni yako mpaka umefikia hatua hii?
I say mimi nilianza harakati muda sana. Na hilo swali gumu kwa sababu muziki mzee, tunaudai sana, tunaudai
Yeah. Mapambano makubwa.
Yani mpaka umefikia hatua hii, yani unajua ni sio jambo dogo unajua.
sana. Yeah, actually mimi nilikuwa nimeanza muziki kidogo kitambo, lakini nikaacha.
Yeah. Yeah man.
Niliacha, nilikuwa nimeingia shule, nilikuwa shule ya Arusha. So kipindi hicho kina Pisi wapo kwenye media nyingine, sio leo online hapa.
Yeah.
Wanafanya huko kwenye media, anajua mwenyewe. Shakutana nao huko, wanafanya maajabu yao
Shakutana naye sana.
Uko.
kwenye media nyingine.
Yeah.
Ndio.
Mimi wakati F Gao nafanya muziki.
Yeah.
Nikaachana na muziki nikaenda Arusha kimasomo.
Yeah man.
So nikapambana 2016 nikamaliza.
Yeah.
Nilivyorudi akawa F Gao mpya kabisa, kwa sababu vitu vyote actually vilikuwa kama vishasahaulika, yani watu wapya, changamoto, tulikuwa tunakutana na watu wengine saizi wengine na wengine wale wale sawa, marafiki wapya, nikaanza upya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akaja akawa F Gao mpya, ndio huyo ambao unamuona saizi.
Yaani pembeni yako unajua lazima kuwe na mtu pembeni yako ambaye mpaka dakika hii yani hapa nakushika mkono.
Bwana
Mpaka dakika hii unajulikana F Gao, F Gao, sio yule wa zamani.
Wanaonishika mkono mimi wako wengi.
ana tagi la watu.
Wako wengi kwa sababu hata ukiangalia hizo video ninavyokuambia sio nini,
Yeah.
Ndio.
nisije nikajisifu brother.
Yeah.
Mimi sitoi hela kusema labda ndo naanza kushoot. Nope. Hizo nyingi mimi ni support tu ya wadau.
Ndio.
Kuna sijui naruhusiwa kuwataja.
Yeah.
Nina main producer na nina main director wangu.
Unaruhusiwa.
Yaani director wako na
Ndio. Director
Wangu na producer.
producer wako.
producer.
Sniper.
Sniper ni main producer wangu, lakini director wangu anaitwa Mitindo au Brother Abdul.
Yeah. Yeah.
Ya wote walitakiwa wawepo, lakini bahati mbaya kuna mambo yalikuwa yameshindikana kidogo, wameshindwa kufika.
Yeah.
Kwa hiyo hao watu wote tunakaa kama team tu.
Asante.
Tunachokwama sisi habari ya baadhi ya vifaa labda na nini na tunasema binadamu, kwa mfano video queen na nini, ndio hao
Yeah.
Na tafuta
Mimi nakuzamini.
tunawatafutia dao.
Mimi nakuzamini, mimi
sana.
Umeona?
nakuzamini.
Namdhamini video queen.
Mimi namzamini, namzamini.
Watanzania Dupa ameahidi mbele ya watu hapa.
Mimi nakuzamini, mimi nakuzamini. Jamani mimi namzamini.
Dupa akiongea ongei uongo.
Ya, mimi namzamini, mimi namzamini.
Dupa ana uhakika
Ngoma
Nashukuru sana.
kabisa.
inayokuja, ngoma inayokuja lazima Dupa nitie mkono.
Imeisha hiyo.
Asante sana kwa kuja kupitia Moro Online Radio, lakini pia asante kwa kuja kwa sababu kuna mambo mengi sana watu walikuwa wanatamani kuyajua.
Lazima Dupa
Yeah.
Maana hii ngoma ilipotoka watu waliuliza sana hii ngoma kwa nini haijakaa kwenye Moro Super Track Calm Down au vipi?
Yeah.
So wanapiga kula hapo, alafu tutajua Jumapili inakuaje, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa.
kwaje?
So kama unataka kumjua F Gao yupoje, mtu gani, ni nani, ingia saa 1 kamili usiku YouTube kupitia Moro Online Media pale, kama huja subscribe pale utajua F Gao ni nani.
Ni nani anafanya nini?
Lakini pia kama unamtaka kujua sasa kimuziki kabisa yupoje, ingia kwenye YouTube yake pale, kama
F
F Gao,
ina
Gao, kama F
ukiandika tu F
F Gao hivyo hivyo,
Gao, yes.
Gao unaipata.
si ndio eh?
Yeah.
Ndio.
Utaipata pale, utaangalia kesho ni mastori. Amemshirikisha Mash J, msanii ambaye anatokea hapa hapa Moro Town, lakini pia amebless kwa kuja kupitia Moro Online Radio. Sasa hivi anasikika tunasikika kupitia Moro Online Media, si ndio eh?
Na media. Yeah.
Lakini pia unaweza kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. On Instagram tunatumia kama Moro Online Media, lakini pia YouTube kule tunatumia Moro Online Media pia, lakini pia tunapatikana kupitia website zetu, andika www.moromusic.com, unatusikiliza fresh kabisa.
Jamii.
Lakini pia tunapatikana kupitia Tune In kule, inakuwa fresh kizazi, lakini pia MyTune kule. Mimi naitwa Super Duper Commentator au vipi? Yani SUPR_15 natumia kama on Instagram, lakini pia Super Duper on Facebook niko na R4 Baby.
Ila mimi siwezi kumwacha hivi hivi F GAO. Naomba atoe neno moja kwa washabiki wake.
Wangu, nawapenda sana, nawapenda sana na naomba msupport muziki wa F GAO. Mitandao ya kijamii kama nilivyowatajia hivyo, mnitafute, mnifollow, mnishauri.
Yeah, man.
Lakini pia kama uko karibu unaweza kutafuta hata watu wangu karibu, hata Moro Media wao. Ukiwatafuta tu wanapata, wananifikishia kwa sababu wote sisi ni ndugu na tunafanya kazi kwa pamoja.
Yeah, mambo yako sawa. At the family.
Yeah.
Yeah.
So ukiwatafuta hata Moro Media Online watakufikishia habari hizi kwa F GAO.
Yeah.
So tushirikiane, naomba support yao.
Amekamilisha mchongo wa The Info ya Moro Online Media. Hii ngoma inaitwa Kesho ni Mastori.
Kesho Mastori.
Amemshirikisha Mash J.
Mash J.